Anaitwa DC Mwijaku, mtu wa maana kabisa.
Yep.
Tuko vizuri babangu.
Miongoni mwa watu wa maana kabisa. Zamani ulikuwa mtu wa hovyo, lakini sasa hivi umekuwa mtu wa maana kabisa.
Mimi? Mimi nilikuwa mtu ovyo kivipi sasa?
Ni kawaida, wakati ulikuwa hujajipata, ni vitu vya kawaida. Ulitumia njia zetu ukatuangalia sisi ukajipata. Umekuwa mtu wa maana kabisa.
Okay.
Miongoni mwa vijana ambao wamejipata. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam, umejipata.
Nakubali. Yes, bana, on to the next one. Tuko na DC wa Instagram Mwijaku. Mtu wa maana kabisa huyo. Bwana sawa, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumeona kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku akiwa anaposti video akiwa na swali, umeelewa? Video akiwa anafundisha familia yake Qur'ani, vitu ambavyo kuna baadhi ya ulimwengu wamesema kama vile sio sawa, ni vitu ambavyo pengine havikupaswa kwenda kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini uswali alafu uchukue video tupostie? Kwa nini tu usiswali alafu ukaendelea na mambo mengine? Kulikuwa kuna haja ya yeye kuchukua video anapokuwa na swali au anapokuwa anafundisha familia yake Qur'ani na vitu vingine kama hivyo. Kuna baadhi ya walimwengu ni kama vile hawajapendezwa na hivi vitu. So as long as tuko na DC Mwijaku hapa, lazima tueleze hii imekakaje DC.
Kama naweza kuonyesha expensive life na vijana wengi nyuma wanabadilisha maisha kupitia expensive life unayoionyesha. Sasa hivi kila kijana unaona anajenga nyumba, anaionyesha. Kila kijana sasa hivi anapenda kuishi vizuri na mke wake. Kila kijana anapenda kuendesha gari nzuri kwa sababu mimi nimewa inspire. Mimi nimewa inspire.
Waisa.
Kwa nini kwenye jambo la dini hutaki niwa inspire sasa? Umenipata hapo? Kwa hiyo kwenye mambo ya dunia watu wako tayari ni wa inspire watu. Kwenye mambo ya Mungu ni siwa inspire. Mimi siwezi kuwa mtu wa hovyo kiasi hicho. Ninachofanya na wa inspire watu. Ushapata? Alafu pia nataka niwafundishe watu. Ninachowafundisha watu kitu kimoja. Mimi nina miaka 15 naelekea na mke wangu. Kwa hiyo ninachowafundisha, ukioa mwanamke Mkristo ukimleta kwenye Uislamu, usihangaike, usimfanye, usimtengenezee mazingira yaone magumu. Yaani mwanamke aone mbona, yani naonyesha ngumu, naonyesha namna gani mtu ukimleta kwenye dini ya Kiislamu watakao utumie maarifa ya kumfanya apende Uislamu.
Mbona dini ya Kiislamu ngumu?
Usitumie maarifa kumfanya uogope Uislamu. Kwa mimi ninachofanya natumia maarifa aupende Uislamu. Kwa hiyo nilianza taratibu.
Okay.
Sasa hivi mwana anapenda abaya, nguo za stara. Sasa hivi anajifunza Qurani, anapenda kusali, ni taratibu. Life maisha yetu tumearudisha kwenye digital platform. Lazima niwalishe. That's ni sehemu ya mimi ya kujitolea elimu yangu. Nitaulizwa na kila mtu, imani yangu inasema hivi, kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Kila mtu alichochunga.
Ataulizwa alichochunga.
Kwa hiyo mimi nitaulizwa, wewe ulikuwa maarufu, ulikuwa una inspire vijana wanajenga, ulikuwa inspire vijana wanaingia kwenye maisha ya ndoa. Uliwa inspire vipi vijana kuishi katika ndoa katika maadili? Nitasema yes, nilitumia ukurasa wangu wa Instagram kuhamasisha watu kufanya ibada. Namfundisha Qur'an mke wangu. Ile waambie wataona sana kwa sababu nina nyumba na sehemu ya kurikodia. Ningekuwa sina sehemu ya kurikodia kweli, nina sehemu ya kurikodia inavutia. Alafu sijakualika pale, inatakiwa refresh, mje mfanye timu nzima, mfanye kipindi pale.
Inabidi nije pale Exclusive pale Kwenye jumba la bilioni 1.3
Exclusive labda nikupe. Uje bwana, usije ukaacha kuja kwa sababu miongoni mwenu vijana mnahamasika kujua chachu ya maisha inatoka vipi.
kabisa.
Kwa sababu mimi mwenyewe nimehamasika, kuna mtu kanihamasisha nikaingia katika maisha yale. Unafikiri mimi kwenye ndoto wakati natoka Kigoma nilikuwa na ndoto ya kujenga liji gorofa, lakini nilihamasika kwa vijana.
Lakini pia bwana, kama tunavyomfahamu DC Mwijaku ni mtu ambaye yeye amekuwa akizungumzia maisha ya watu tofauti tofauti, yani ni msemaji wa maisha ya watu in short. Sasa anatuelezea kuhusiana na mwenendo wa ndugu yetu Lukamba kama ambavyo tunaona sasa hivi Lukamba amekuwa na mushkili nyingi sana, vuta ni kuvute kwenye mahusiano na maex zake na vitu vingine kama hivyo. Yeye sasa anazungumziaje mwenendo wa mdogo wake Lukamba?
Nimesikitika, miongoni mwa vitu ambavyo nimesikitika na Lukamba ni mtoto wa Kiislamu. Waislamu tumusiniwa tusiwe na roho ya visasi. Juzi anafanya vitu vya kitoto, lakini pia namkumbusha Lukamba, mimi namjua na wajua wazazi wake, na nipo mbioni kumtafuta mama yake na baba yake, nikae nizungumze nao. Hasa mwenendo wa Lukamba sasa hivi unakuwa ni kitwahuti zaidi, anazidi kupotea. Sijajua ni laana ya Mwambino au ni laana ya nani. Unajua kuna mtu unaweza ukafanya naye kazi alafu akakuacha kivibaya ukapata laana. Sio Lukamba nilomzoea. Sio Lukamba mwenye kuweka roho ya visasi. Sio Lukamba mwenye kuwa na unyenyekevu. Alikuwa anaona aibu kukutana naye, unamsalimia Lukamba vipi? Ah, safi, ni yule mtu ambaye mnyenyekevu. Lakini sasa hivi Lukamba amekuwa mtu wa kushauti, mtu ambaye sijajua ni mlevi au kitu gani kimempata, au ni ulimbukeni wa mapenzi, kwa sababu mapenzi yakiisha yanaisha tu. Yaani wewe hata kama ukiachana na mtu, you don't need yule mtu kuwa adui yake. Wangapi tumeachwa na watu wangapi mimi? Mimi binafsi nimwambie Lukamba ambaye ni role model wa vijana wengi, nimeachwa na wanawake wangapi? Mimi nimeachwa na wanawake wengi.
Lakini la mwisho mpaka huku tunafikia sasa kuanza kuonekana tupu zao, kuonekana matendo yao ya ndani, manake yuko kati yao wawili, yeye na ex wake mmoja wapo hajamaliza. Kama hajamaliza wakae chini waangalie wamevutana wapi. Kama alitumia pesa ya mwanamke arudishe. Ndio maana sisi wanaume tukihonga sehemu huwa tunafuata mapenzi ya kisha. Ulimsikia Mapua alivyokuwa mpumbavu. Alihonga, anasema alivyoachana na Esma akafuata hela. Ambao ni sio dhambi, lakini ni ulimbukeni, maana yake bado hujajipata kimaisha. Kama unaenda kudai kumpokonya mwanamke simu kochi TV, maana yake hujajipata kimaisha.
Kumpokonya mwanamke simu huyo.
Umeshapata? Kwa hiyo yeye hajajipata. Kwa mtu kama Mapua simshangae kwa sababu bado hajajipata kimaisha. Lakini kwa mtu kama Lukamba unakubali vipi kuishi na mwanamke akulee? Dini yenyewe inakataza. Ndio maana dini ikasema arrijalu kawamuna la nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Unakubalije kuhudumiwa na mwanamke?
Ila mbona kuna wakati ulikuwa unasema sijui hichi kanunulia mke wangu alishazi, hiki sijui nini.
Lakini nimeplay part yangu mwanaume. Manake yeye ananunulia kama zawadi. Kumbuka kulelewa na kununuliwa kama zawadi, vitu vili tofauti. Yaani wewe leo ukirudi girlfriend wako amekununulia t-shirt, utasema anakutunza? Ni zawadi.
Zawadi.
Kwa mimi nikirudi nikikuta dualist pale ni zawadi.
Zawadi.
Kwa siwezi kuikataa. Lakini mimi na play part majukumu yangu, kula, kuvaa, maradhi, kila kitu chake yeye na mtoto wake wote. Kwa hiyo maana yake kijana ukiona sasa wewe alafu mwanamke anasema nilikuwa namlea toka nimekuwa na Lukamba sijawahi kula senti tano yake. Sasa unafanya kazi gani? Kwa lazima Lukamba ajitafakari. Mimi nawatafuta wazazi wa Lukamba nikae nizungumze nao. Kwanza nijue, je, wazazi wanamwombea dua Lukamba? Kwa sababu isije ikawa kwa wazazi napo amekosea. Je, wazazi wanamuombea dua mtoto? Kwa sababu dua kubwa ambayo sisi vijana tuko mjini hapa tunafanikiwa kwa sababu ya dua ya wazazi wetu.
Kweli.
Yaani sio Lukamba ambaye tunamzoea. Mimi mwenyewe mimi sasa hivi nikimwona Lukamba namuogopa.
Unamwogopa?
Namuogopa. Sio binadamu wa kawaida. Binadamu wa kawaida huwezi kuendesha gari ukaenda kumpiga kikumbo mwezio. Yaani chombo cha moto hiki unampiga kikumbo mwezio. Lazima uwe na moyo huo, ni moyo wa tofauti huo. Yaani huo sio moyo wa kibinadamu. Hiki ni chombo cha moto. Alotengeneza chombo cha moto kimemshinda. Wewe unafanya mzaha kwenye chombo cha moto. Mzaha yani unamchezea mwezio, binadamu mwezio. Lazima nikuogope. Mimi utani na mwili wangu sitaki. Yaani mimi mtu kama Lukamba sasa hivi namuogopa. Akikaa kule mimi nipo huku, mashariki na magharibi.
Yes, as I told you kwamba Mwijaku bwana ni mzungumzaji wa maisha ya watu. Sasa hajaacha kutia neno kwa ndugu zetu Top Band Reunion, TID pamoja na Chila kuhusiana na huu ujio wao mpya. Mwijaku ana nini cha kusema kuhusiana na ujio mpya wa TID pamoja na Q Chillah as a Top Band Reunion?
Mimi namfahamu Q Chief vizuri, alikuwa anakuja THT, nimekaa naye. Namfahamu TID vizuri sana. Hawa mabwana wameungana wanafanya kazi ni kwa sababu hela hawajashika. Mimi nisikufiche, msema kweli mlongo mchezo wa Mungu. Wale mtu akitokea akiwapa milioni 100 tu, wale wote wanagombana. Q Chief, unayemjua Q Chillah wewe, asili yake na chachu yake sasa hivi alikuwa ameshaingia upande wa pili wa kutibu watu. Unajua hicho? Sasa jiulize, mizimu imemruhusu kuacha kutibu watu kuendelea kuingia kwenye mziki? Muulize tu hivyo. Kama si njaa ilomrudisha hapa. Kwa hiyo ikipatikana pesa kwa namna moja au nyingine, lazima agombane. Ili uweze kukaa kutengeneza teamwork, lazima ukubali kuwa na roho ya kinai. TID bado hana roho ya kinai, Q Chief hana roho ya kukinai. TID bado anajitafuta. Kwa nini anajitafuta? TID bado anaishi kwao. TID kazaliwa, ile nyumba ni ya kwao bado.
TID ni umri ule.
Yaani unaishi kwenye nyumba ya mama, upo kwenye ua wa mama unajenga. Yaani mimi mfano kama mamako, mfano Klaus hapa ndio wazazi wangu. Alafu anipe eneo la mbele hapa, jenga kichumba na jenga kichumba. Bado pale upo kwa mama. Mimi nimekuja mjini TID nimemkuta, lakini nimemzidi kimaisha TID. Kwa nini? Respect. TID ana lose kitu, anakosa kitu kinaitwa respect. Respect kwenye nini?
Heshima.
Heshima kwenye financial, heshima kwa mtu unayekutana naye. Kwa hiyo wameungana ni kwa sababu wote wawili wana njaa. Siwasemi vibaya, ni my brother, ni makaka zangu. Q Chief ni Q Chillah ni kaka yangu, na ninaongeaga naye kwa simu. Ananiambia Mwijaku, nimepewa karma kubwa ya kufanya toba au kuwaombea watu. Naambia ni kweli, mimi sikatai kwa sababu sijui malezi yako, sijui makuzi yako. Naongeaga naye. Ila bado njaa inawasumbua hawa wawili. Sioni muunganiko wao mtu akiweka milioni 100. Kama wanabisha hapa nimtafute tajiri aweke milioni 100. Wakikaa mwezi mmoja wakimaliza bila kugombana, mimi naama mji naacha na gorofa na gawa.
Mwijaku
Shehe, wanasema mtazame mtu usoni, unajua.
Ghorofa bilioni 1.3.
Nakwambia naliacha. Wakikaa mwezi mmoja siku 30, mtu aweke milioni 100, wasitafarakane wale.
Top Band Reunion.
Nakwambia wamekuja na reunion kwa sababu wanajitafuta, huyu ana njaa, huyu ana njaa.
Huyu anapambana atoke kwao akatafute sehemu ya kuishi, huyu anapambana apate mtaji afungue eneo kubwa la kutibu watu, kuagua. Utapata wapi mtaji? Tuungane tujipate. Sasa weka mtaji pale. Kila mtu atakwambia bana, mimi nilikuwa na idea kubwa mbali ya muziki, nilikuwa na idea kubwa mbali ya muziki.
Refresh.
Bwana Mwijaku, kwamba hao ndugu zetu wakipewa milioni 100 watagombana. Anyways, nategemea majibu mazito sana kutoka kwa TID pamoja na Chila kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku amekisema. DC umetafuta ugomvi, umejichanganya. Anyways, ni hayo tu leo bwana kwenye front page ukurasa wa mbele, na tunatoka kibongobongo na moja kwa moja tunaelekea mbele mbele. Niko hapa kuconnect.
Refresh.